Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION.
Has billion.
Aliyewahi kusemekana kuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliingia kwenye relation na MC Pilipili.
Huu ni mwaka wangu.
Namzungumzia Mlimbwende ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye industry ya filamu nchini Tanzania.
With me Hasbillion. Hasbillion.
I mean kama celebrity mkubwa nchini Tanzania. Leo imembidi tu ashuke na kuambia watu ya kuwa yeye hakuwahi kuingia kwenye relation pamoja na MC Pilipili, na alichokiandika sasa ndio kitu pekee ambacho kinafanya watu waweze kudoubt. Kiufupi iko namna hii hapa. Kama ndo kwanza kabisa unatembelea ndani ya HBTV, mimi naitwaga HB HAS BILLION, na cha kufanya tu hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama ya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, ili kwa kila update punde tu inapojitokeza iwe na kufikia kwa wakati.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Twende tukacheke story kamili with me HAS BILLION.
Bado sijasikia vigelegele, kina mama, kina dada, kina baba, makofi mengi sana namna hiyo. Baba amejua kumfurahisha Emmanuel namna hiyo.
With me has billion. Has billion.
Wapi vigelegele, shangwe kelele, sijasikia jamani, bado pongezi kubwa kabisa namna hiyo. Imeleta furaha kwa Emmanuel Chiona.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
With me has billion.
Ni swali la kwanza linaanza hivi: ni nani kati ya Rose Ndauka pamoja na MC Pilipili ambaye ni mkweli?
Has billion.
Mara baada ya MC Pilipili kumvalisha pete mchumba wake, yani mwanadada huyu ambaye anaweza kuonekana kwenye picha ambayo nimekuwekea hapo juu ambayo unaiona, Baadhi ya watu mtandaoni wameibuka na kumkejeli sana, kisha kumdhihaki actress ambaye ni maarufu zaidi kama Rose Ndauka.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Na moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zimesababishwa yeye kuweza kudhihakiwa ni kwamba yeye ameachwa na mwenzie, ndiyo maana akawa amevalishwa pete. Yaani Rose Ndauka ameachwa na MC Pilipili na kisha MC Pilipili kwenda kumvisha mrembo mwingine zaidi.
Huu ni mwaka wangu.
Sasa katika kujitetea na katika pia kuonesha uhalisia wa mambo, Rose Ndauka imebidi tu afunguke na kuweza kuandika caption kubwa zaidi, huku pia akifanya exclusive interview kama sehemu ya kuonesha kuwa sio kweli yeye pamoja na MC Pilipili hawakuwahi kuwa kwenye mahusiano hata siku moja.
With me has billion. Has billion.
Na Rose Ndauka ameandika maneno yafuatayo kwa ajili ya kuthibitisha hilo jambo.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Hongera sana mshikaji wangu kwa kupata mwenza MC Pilipili. Kuna uvumi ambao unaendelea na nahisi itakuwa vyema kama siku utapenda kuongea ukweli, maana msema ukweli siku zote huwa ni mpenzi wa Mungu. Ni hivi jamani, Haijawahi wala sijawahi kufikiria kuwa na mahusiano wa kimapenzi pamoja na MC Pilipili zaidi ya mahusiano tu ya kikazi.
Huu Ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. Has billion.
Wanazengu, hebu niachieni kidogo mnanichanganya ama mnamchanganya pia shemeji yenu. Na kisha kaandika ama kaweka emoji zipatazo 7 za kuonesha alama ya love. Rose Ndauka aliamua kuendelea kuandika ujumbe mrefu zaidi kwa kusema kuwa mara baada ya kusema hayo, nawaombea Mungu awaongoze vyema kwenye ndoa yenu, hashtag na trendi bila sababu aise.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Yani hashtag Rose Ndauka na trend ya kuwa ameachwa bila kuwa na sababu ya msingi.
Imejitokeza wakati ukimvisha pete. Tulimwona MC Pilipili akimwaga machozi. Kulikuwa na kitu gani kilikuja katika kichwa chako?
Kwanza mimi unajua wakati ile tuna mapenzi yale ya mademu nini nini, nilikuwa naona unaweza kukaa na huyu, unaweza kukaa na, lakini katika hatua ile ambayo nilikuwa nimefikia, nilikuwa naona kama nimeenda kwa sababu ilikuwa ni vita kubwa sana ambayo nilikuwa naenda.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Kuna watu watakwambia mambo mabaya kuhusu huyu, utakuwa unaenda, kuna watu watakwambia mambo mabaya kuhusu ndoa, kuna nini. Kwa hiyo niliona nimevuka kiwango kikubwa, ni kama vile nimekimbia, hasa ndio nimefikia final, nimepita. Kwa hiyo yale machozi yangu yalikuwa ni ya furaha, lakini pia yakiona jinsi ambavyo nilikataa kitu kikubwa na nishinda nacho na kufikia katika ndio, kwa sababu watu wengi wamenisema vibaya kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wamejitangaza, watu wengi wamejiinua kujidai mimi niko na Pilipili.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Kuna wengine ambao wamemfuata yule mtu kusema huyu Pilipili anamposti huyo, walikuwa demu wangu nimepokonya mimi nimefanya hivi na hivi. Kwa hiyo
Lakini ngoja nikukumbushe tu kitu kimoja ya kuwa mnamo mwaka 2016 MC Pilipili aliweza kufanya exclusive interview ndani ya Times FM, na MC Pilipili alikiri kabisa kutoka kimapenzi na Rose Ndauka, ambaye huyo ndiye actress ambaye alikana kabisa kupitia ukurasa mama zaidi wa Instagram mara baada ya kuscreenshot ile ya Lily Ommy ya mtangazaji wa Times FM na kusema kuwa wapo kikazi zaidi baada ya kutokea wote kwenye show moja ya comedy kule Dodoma.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Baadaye mnamo Mei 2017 akihojiwa pia na gazeti la Mtanzania, alipoulizwa kuhusiana na ni star gani wa kike ambaye anamkubali zaidi, MC Pilipili alimtaja Rose Ndauka kwa kumsifia kuwa yuko smart sana na ana miguu mizuri sana.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
E bwana, kuna kipindi fulani hivi kilipita na ilikuwa ni takriban miezi 6 baadaye, ikiwa ni Novemba 2017 mara baada ya Mei 2017. Wakati MC Pilipili akihojiwa na Global Publishers, MC Pilipili pia alikataa kabisa kutoka na Nandy ambaye ni msanii wa mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, na akakiri kuwa alishatoka na Rose Ndauka pamoja na Nicole Franklin ambaye ni actress na Miss Shinyanga, bila kusahau kuwa ni Miss Tanzania pia ama Miss Tanzania Talent 2014.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Kama nilivyokuonesha hiyo hapo caption hapo juu, unaweza na wewe ukasema ukweli ama ukatuambia ni kitu gani ambacho unahisi kinaendelea kati ya hao watu wawili.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu.
Je, ni kweli Rose Ndauka hajawahi kutoka kimapenzi na MC Pilipili,
With me has billion.
ama ameamua tu kujisafisha kwa sababu mwenzake tayari kashachukuliwa?
Has billion.
Tawale mahali hapa.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
Like that way, that's my name. Sema usahau tu kusubscribe kwa ajili ya kujipatia habari nyingine nyingi zaidi.
Has billion.
Ukiwa nami HAS_BILLION.
Moja ya tukio ambalo limejitokeza wakati ukimvisha pete, tulimwona MC Pilipili akimwaga machozi. Kulikuwa na kitu gani kilikuja katika kichwa chako?
Huu ni mwaka wangu.
Kwanza mimi najua wakati ile tuna mapenzi tu yale ya mademu nini nini, tulikuwa tunaona unaweza kukaa na huyu, unaweza kukaa na, lakini katika hatua ile ambayo nilikuwa nimefikia, nilikuwa naona kama nimeenda kwa sababu ilikuwa ni vita kubwa sana ambayo nilikuwa naenda.
With me has billion. Has billion.
Kuna watu watakwambia mambo mabaya kuhusu huyu, utakuwa unaenda, kuna watu watakwambia mambo mabaya kuhusu ndoa, kuna nini. Kwa hiyo niliona nimevuka kiwango kikubwa, ni kama vile nimekimbia, hasa ndio nimefikia final, nimepita.
Huu ni mwaka wangu.
Kwa hiyo yale machozi yangu yalikuwa ni ya furaha, lakini pia yakiona jinsi ambavyo nilikataa kitu kikubwa na nishinda nacho na kufikia katika muda, kwa sababu watu wengi wamenisema vibaya kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wamejitangaza, watu wengi wamejiinua kujidai mimi niko na Pilipili.
With me has billion. Has billion.
Kuna wengine ambao wamemfuata hadi yule mtu kusema huyu Pilipili anamposti huyo, walikuwa demu wangu nimepokonywa mimi nifanye hivi na hivi.
Billion. Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na